Tukielekea kule pwani ni kwamba wanasheria jijini Mombasa wameitaka serikali kuharakisha uchunguzi na kuwafikisha wahusika mbele ya sheria kufuatia mauaji ya mawakili wawili ndani ya kipindi cha saa 48. Wanachama wa mawakili tawi la Mombasa na pwani kwa jumla walifanya maandamano ya Purple Ribbon kutoka bustani ya Uhuru hadi mahakama ya Mombasa kuwakumbuka mawakili Edward Kariuki Muthii na Esther Wairimu Keige. Akizungumza baada ya maandamano hayo, mwenyekiti wa Mombasa Law Society Natasha Ali alisema mauaji hayo ni ishara ya kutia wasiwasi na kuhatarisha usalama wa mawakili wanaotekeleza majukumu yao kisheria. Alisisitiza kuwa mawakili hawapaswi kulengwa kutokana na kazi wanayoifanya. Kwa upande wake, rais wa chama cha mawakili Afrika Mashariki Abu Bakar alitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi haraka na haki kutendeka.
Result of the killing of our colleagues, which is Edward and Esther, that happened within a span of 48 hours. This is a very worrying trend. It's a big concern for advocates. And without us actually demonstrating and staging a protest, we're fearful that this will be an everyday occurrence. All advocates are doing is basically carrying out our work and our line of duty. And if we are going to be targeted because of the type of work that we take, then I believe that all advocates in Kenya are not safe. This is not the first time that's happening.
We are donning purple ribbons, not in celebration, but in commemoration and in mourning of our lost advocates, lost colleagues. For how long? We have a constitution that stands for the rule of law. If an advocate has lost an argument, you appeal. You do not attack them in any form. We want the rule of law, not the rule of gun or the rule of power or the rule of might. The rule of law.